Nataka tubonge juu ya like a certain controversy ilikuwa ina happen on Twitter. And kuna hii video ilitokea, na video ilikuwa ni Morara alikuwa anapatiana story ya what happened to him when he was kwa cell. Kwa story za cell sijui kwa nini waga tu ni story interesting. Hata ira inaitwa Rapture tushaiulizaga juu ya story za cell, like what happened to you kwa cell, you guy, nakumbuka.
Seli natakaga you guy, lazima ujue kulala kama umekaa chini.
Yeah.
Because una protect kitu you guy. Ukilala kama umelala, you never know.
'Cause kuna wasejo ulalanga, unalala akimbo. Akimbo ni ile umelalia tumbo ama inakuwaga gani?
Yeah.
Hiyo ni kifudifudi ama ni chali?
Kifudifudi.
Yeah.
Ni kulala?
Ni kulala chali.
Hiyo ni
Ah,
Hiyo ni kulala.
kulala chali.
chali ni ile kuangalia hivi.
Oh, chali ni juu.
Chali
Yeah,
Oh, kifudifudi ni.
ni kifudifudi ni?
kifudifudi sana ndio sio.
Kifudifudi sasa ni ile fudi yake na tumbo.
Yeah. So kila nataka to do ni nataka tusikie hii experience ya nani, alafu tutasikia the controversial part. So alikuwa anapatiana story ya the sort of characters that he saw in jail, and he ended up giving a story that he should not have given. So tabonga juu hiyo.
Si unajua sana. Sasa kama amemanage yeye vizuri. Na nikamwambia saa hii girlfriend yako analia, kesho atakuja tu akutoe, usijali. Si jamaa alikuwa na stress, at least pressure ikashuka. Kapata mwingine ako na kesi ya defilement 15 years.
Ah, wewe wachana yeye. Wewe wachana yeye.
Mwambia bana, ngori yako ni kubwa. Makosa yako ni kubwa, lakini penye unaweza saidika ni familia yako iongee na familia ya mlalamishi.
So umesikia hiyo part. So alipata msee fulani alikuwa na kesi ya defilement, alafu kukasikia immediately vile alisema hivyo, achana yeye.
Kuna watu walimwambia achana na wewe huyo.
In any society in the world, rapists wanakuwaga the people who are looked down upon. Najua they are the worst of the worst. Hakuna mtu anataka rapist. Alafu apart from that, defilement mostly I think ni term tunatumiaga ikiwa ni mtu under age, si ndio?
Yeah.
Yes.
Yes.
So for ye akasema hii kesi kama hii inafaa kusolviwa outside court.
Ati hiyo yake ni kubwa, familia hii ongee na hii ingine.
And yeah. And I feel like umse saizi asha reach a level where he needs advisors.
Yeah.
Na advisors wana need kumwambia juu ya story za kupatiana. Hii story unaweza patiana bila kubring up story ya mse wa defilement. Na ukibring mse wa defilement lazima ustate kuwa that huyu ni mtu hatutaki story yake. Yeah.
Na hiyo nikamwambia hii hapana.
Kuzraya.
Hii yako.
Yeah, mse wa defilement anamwambia toka hapa.
Toka hapa.
Yeah.
Yeah.
I don't believe in violence, lakini wewe tutaku.
Yeah.
So nyi mlichekiaje hiyo story? Alafu yeah.
Yeah, as in from the video unaweza sikia tu msee akimwambia si msee mmoja hata ni, I think nimesikia sauti kadhaa
Ni wase kadhaa.
Yeah, ati we toka
waki echo hiyo like
Achana yeye, achana yeye, huyu achana yeye.
hapa.
huyo achana na yeye, huyo achana na yeye. So yeye angewachana na yeye. Ama saizi atafute tu mtu ya kui clean up. Like, but I don't know how you're going to clean that up. Huyu ni msee wa, because of course, akusema huyo msee iko guilty of defilement, ni msee yuko cell juu ya kesi ya defilement.
Yes.
So of course lazima kukuwe
Yeah.
Na process.
na process ajulikane kama yuko guilty or not guilty. So hapo sasa ndio, but either way huyu msee anafaa tu yeah, vile umesema anahitaji advisors or anafaa kukuwa na inakuwa gani,
Your
press wale yeah, communication, yeah.
communications team.
Kuna vitu tu yani si lazima uongele juu yake. But of course tunaweza sema huyu msee nini yake imekuja so fast. Inaitwaje hiyo, rise yake imekuja so fast.
Rise. Imekuwa meteoric.
Kuna vitu bado saizi yeye ni amateur, in terms of like vile politics inafaa kuwork. 'Cause kama anahitaji msee wa communicate.
Communication, sana sana communication. Jota vile wanasema advice. Hawa si walimu advice. Hawa si walimwambia achana na hiyo story. Hiyo ni advice.
Achana hiyo story.
Yeah.
But
Angechukua tu hiyo advice yao si?
Na atulie.
it was an exciting day for him.
Achana nayo because ikikuja mambo na defilement na kuanga ni kesi ingine, unajua sasa hiyo ni forcefully, unajua labda ni kama minor.
Yeah.
Hazina iletagi shangwe.
Umeharibu maisha hiyo mtu.
My emotions zinakuanga ziko juu mbaya.
True.
'Cause kitu moja ile lazima tumpatie credit ni by the time tunarekodi na cheki alidelete your post. 'Cause another thing that happened is straight after that The video is still there and it's still being nini, but straight after hiyo kitu ikame up, vile alisema this case should be solved, nini, hiyo family zinafaa kubonga, alibaki ametweet, na kwa the tweet alikuwa ameandika that nini, we have more serious things than hii story, so let's deal na hii story ya kuextend term.
Oh. What?
And hiyo nachiki ndio kitu nakwambia juu ya communications team kwaga very important.
Yeah.
Rape will happen every day. Najua hivyo, every single day. Saizi vile tunabonga kuna kifala kina rape, na hicho kifala kuna fala zinarepata mtoi yuko 2 days old, unajua hivyo. So it's a very serious issue. So at least ye mwenyewe kuweza kuidelete, lakini we did not need to reach kwa level ya kudelete. Just jua kuna nini, ukipatiana stories, kuna stories una you leave out. Najua niko hii Zile like nilimita se kuzra ya defilement jo inafaa kujua hatutaki stories zako.
Details. Yeah.
Najua.
Wewe kaa kando.
Unajua mtoi, you guy, unajua mtoi ni serious. Na hizo raya ziko mingi vile umesema. Raya
Hata dem, hata adult, hata grandmother yuko 98 jo. Unapata jo kiraya jo ka grandmother jo kako ready kwenda kwa Yesu, bado raya inaka cheki like raya
Inakwanga hiyo story ni sad, haichore.
shida ya ngono ni nini. So I feel like yo ana need communications team. It's very close. Kitu imeanza kuhappen, nilikuwa nabonga juu yake on Tuesday. Mulicheki ile effect raya iko nayo jo. Kuzi raya saizi ina represent change.
Kubwa.
Unajua hivyo?
Yeah.
Na for you to win the presidency you need women on your side. Na for you to have women on your side, wana need to understand kuwa you take rape very seriously. Unajua hivyo? Because wa mother ama madem wanakuwaga at risk of hiyo kitu every day. But apart from that, au ndio deal na watoi more than sisi as fathers, si ndio? Na pia inakuwaga probability of a male relative raping mtoi waga higher than a female relative kurape mtoi. Unacheki? So vitu kama hizi sasa zina bring up communications team. Like you represent change. Sikudanganyi. Tuesday night Ruto was not happy. Ruto aliwatch video hii like, yani uko juu ya gari kama mimi. Alafu huyu msana ifanya the exact same way na juu ya gari jo.
CBD, you guy.
Because unasemaga that's the only way.
Twende nayo.
Anza panda juu ya gari jo. Anza ku so the fact ushaanza kugain popularity. Because you never know. Vitu zina change.
You never know.
Unajua si uchukua gati it's impossible.
You never know. You never know.
Wakenya wanaweza amka tu.
Like, cause this is
Wakenya wanaweza amka and then unaweza pata mabilionea. Unajua pia wadosi si ati wamefurahia. Na hao wadosi bado ndo waga wanafundiza makampaign nini, lakini sasa najua kuna vile wanaingizia juu lazima akina Ruto wamewatishia. Unajua kuna hawa Wahindi wanakuanga wamekafunga, yani wanakwambiaga tu tutakufund. So unaweza pata wadosi wanaweza come through maybe hata 2026 waambie ni aje tunakusimamia kila kitu mpaka ma billboard. Ya mambo inaweza badilika kwa msee.
Yeah. Yeah.
Unaweza sema, and don't forget that that time like the parliament ilikuwa inaenda kumake history. Hao ndio walikuwa na pen hizo signatures za impeachment. Almost actually almost at the same time. Alafu hii raia imetoka na imeget more popularity than whatever they were trying to do to the DP.
Yeah.
Nacheki.
Umse alipull crowd.
Alipull crowd.
Kimani Ichung'wah akitry na tunamjua akipanda juu ya gari katikati ya tao, chupa inaweza fly.
CBD. Ina fly, you guy.
Inaweza fly.
Na si chupa ya congratulations. Unajua?
Like unaona sahi hata maybe hata akitisha nini, akitisha more security. It's not even about DP.
Yeah.
It's not even about, it's
It's about yeye.
Sakaja.
about zile ufala anaenda kufanya na zile ufala anatetea. Actually ni about ufala anatetea.
Sakaja ni gavana wa Nairobi, but nafikiri Sakaja anaweza pata the same love umse aliget.
You guy, Toi
Haiwezi get.
Guy.
Market tu kuona. Toi Market alijaribu kubonga.
Yeah, kalinuka.
Ilikuwa ni Yesu ndiye alikuwa anamuokolea. Ni Yesu ndiye alikam down.
Alafu ulicheki vile Raila alijitetea baadaye. Ucheki hiyo video ya Sakaja.
Kisema
Amerushiwa vitu, mimi si hepagi. Na sasa kuna mabouncer ndio walikuwa na take hizo mawe. Walikuwa wamemfunika jo.
Mabouncer ulikuwa unagonga mgongo jo.
Tunajua mimi si happy. Kwa Buda hepa jo. Buda hepa.
Akona bahati sana. Sakaja na jamii wanagawaga na risk mbaya. Jota kuna time nimemwona ameenda kwa hiyo uwanja hapo Kibich mahali kuna ngori ngori. Nikaona hii raia hii raia inacheza.
Yeah. Kwanza watu wako na uchungu na hiyo uwanja.
Unajua mahali kama hapo kwa slum ina take tu watu watatu
Yeah.
Yeah.
kusema hey, hey. Na hiyo story imeishia.
What?
Do you know what happened after that? Nikuja naona like wase washaanza kucreate hizi mock posters ati Morara Kebaso na nani? Kebaso Omtatah 2027. And it's an idea like should be backed.
Yes.
Unacheki?
Because hao wengine washaanza kubuy choppers, washaanza kufanya nini. But an idea yenye haijakuwa supported can never come to reality. So amefanya hivi Nairobi. Kuna ase usikaunda ati Nairobi ni watu wajanja pekee. Kuna mamwere tu waga tu pale tao. Na walikuwa wapi? Hao ndio watago back ocha.
Wataenda Ocha, eh.
Next time ni Afraha. Next time ni nini? Stadium fulani catch. Next time ni Tononoka. Next time ni wapi? Itaenda hivyo on haya, by the way, we created something while we are trying to fight something else. Nachek. So I think let's just nini, anafaa
Yeah, so saizi
Acheze chini kwanza.
advice vile mnasema, like there's some things you need to say.
usiongee.
He needs a serious campaign team. Serious. He needs serious PR right now. If he's going for the top job na nini, if he's going to have a shot, afaa kuwa na wasee wanamwambia ni aje, unaenda hivi, say this. Sahi hata kama kuna anything ashaifanya, anything hata uko in the past, story zake na nini, sahi nani alikuwa anasema uki go for this political nini, they look for anything to attack.
Kitu yote inaweza kunini?
So because huyu ndio msema ana walk the talk, because we've been saying like, si wanasema they're leaderless, this thing is political.
Kitu yote inaweza kuexpose.
You must join the system and make sure nini ukiingia pale ndio uone like the system can work. This is the only chance we got. So yeah, kiinua, and we start looking at other people, the Kasmuels, the nani, the nani.
Yes.
Yeah. So
Yeah. 'Cause nilicheki akina Kasmuel alikuwa na press conference fulani na nani na kwa na Omtata, walikuwa wanaambia Kenyans that tuna need kutulia ikikam to stories za taxes. Ndio tufanye hii gava ianze kufanya kile inafaa kufanya. Aje gava imekuwa ikichukua tu tax na ijali juu yetu jo. Lakini since tumebonga juu ya politics, nani anafaa kujua politics is a very dirty game, si ndio? Anaitwa Morara.
Morara.
So lazima kuiko rada cause hii popularity yake imerise very fast and because people are yearning, people are yearning for change, unajua.
Na yendi mahali, yeah.
So jo, mkitaka kujua vile politics ama life comes at you fast, sikieni jo mtu wa mlima. This ilikuwa like a few months ago ama ni a few years ago ama one year ago. Sikia jo mtu wa mlima jo yenyewe kukisrasa haikuwagi poa full time. Sikieni raya.
These people who are sponsoring this mzee should stop living in denial. This mzee lost, there's nothing they can do. Na niseme again, it is a script for the last 4 elections. Akatolea Moi fujo, akaletwa kwa cooperation. Akatolea Kibaki fujo, akaletwa kwa nusu mkate. Akauzia Uhuru uoga, akanunua, akaletwa kwa handshake. This time round, it cannot work. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga. Hata ukituuzia hatuwezi nunua. Na ninataka niambie hiyo mzee, wewe uliuzia mtoto ya Cerelac uoga. William Ruto hapana mtoto ya Cerelac, ni chuma ya zamani. Si ni chuma? Si ni mtu amelelewa na mandizi na ngwashe na doma na kukuliwa na chawa. Sasa hiyo sio mtu ya kuuziwa uoga. Wewe uliuzia mtu ya Cerelac uoga akanunua. Ma.
Ma.
Umesikia jo?
Unajua ile nini, you guy,
Oh, poleni, pole.
Hausiwi.
you could take back to your ma. You guy, you could take back to your ma.
Hausiwi, eh?
Wasafiri ukitaka kushtua mtu na mwambia ma.
Yeah.
Uzi uoga.
But ile life comes at you fast.
Lakini mtu wa, you guy, afadhali mtu wa Cerelac, you guy. Mtu wa chawa ni serious.
Yeah.
Afadhali nini?
Inamaanisha jo Ruto alikuwa anakapitia.
Afadhali Cerelac. Mtu wa chawa. Inakaa chawa ili unajua chawa inaweza toka kwako nini ingie kwa the next
See?
Ingia kwa raia ingine.
guy.
Zi.
Eh?
Mimi hata siangalii hizo story. Mimi naangalia vile how life came at this dude so fast. 1 minute.
So fast.
Iko mimi na Ruto.
Say me.
Kwa sasa ufikiriaga na mushindaga nikiquote Frank Underwood, proximity to power fools many that they wield it. Unajua hiyo? Like uko karibu na Ruto, Ruto ni president, we ni deputy, unasema mimi na yeye. Si wewe na yeye, ni hiyo raha yake.
Not right.
Ni yeye peke yake jo. We the only time ni raha yake umapamba, then ni wewe. Kwa sababu try kuimagine raha umepamba just after inauguration jo.
Uko sure, hii ni 5 years ni yako jo. September 14th uko pale uko. Ni mimi. Yeah.
Sini kama huyu nani? Sini kama huyu gavana wa Nyeri.
Yeah, Kahiga.
Gakuru aliserve 1 month ama?
Yeah.
Was it 2 months?
Alidedigi vibaya. Ni ule alidedi jo.
Accident, eh. Ule accident.
Ule alidedi kwa barabara.
Saa ndio.
Na hivyo ilikuwa freak accident. Nakumbuka Benz, nakumbuka Benz yake hiyo chuma
Iliingia kwa ini ni
Oh, ile ilikuwa kwa nini?
iliingia kwa Benz hivi.
ili hii rail, hii guardrail whatever ya road, yeah.
Yeah.
Ikamka imeingia Mercedes Benz, you guys. So hii raya from then
Imekuwa governor.
kwa governor, alafu got a second, Kahiga.
Hiyo Kahiga. Kahiga.
Oh, okay. Oh, hivyo ndio
Kama
Kahiga.
Kahiga aliingia. Kahiga si ni ira ya Nyeri.
Yes.
hii si ndio?
Yeah.
Sio raya ni kamawe.
Oh. Oh, hiyo ndio ilikuwa deputy hiyo time.
Gakuru.
Oh, kama mimi ni Gachagua naweza kuwa Mugu wa Kahiga.
Si unaona hii raya umenotice ndio die hard wa.
Hapo unasema nini? Mercedes Benz ni kama ndege.
Inaweza potea, inaweza potea kaa ile ya
Oh. Si ndio je?
Hii raya umenotice ndio best wa Gachagua damu hivi.
Malaysia.
O Kahiga. Oh, kusi ilikuwa bro ya Gachagua, si ndio?
Because yeye ndiye ana Si bro
Nani alidediki?
Nderito.
yake.
Alikuwa bro Nderito.
Nderitu Gachagua kwa bro ya Gachagua?
Alikuwa brother Gachagua Nderito.
Alikuwa anaitwa Gachagua jo. Omsa alidediki
Kulikuwa
Oh, Nderito
jo.
na na hiyo nini, you guy,
Gachagua. Oh, juu mimi nimenotice huyu Kahiga na nani wako
hiyo seat ya Nyeri haina bahati.
haina bahati.
Haina bahati.
Haina, si unaona nani alisema ameretire?
Because unaona pia huyu yake ametolewa hiyo kiti. Ni Rigathi anatolewa hii kiti.
Ametolewa.
Yeah.
Juzi mtoi wa nani akasema ame give up. Mtoi wa Obako, si uliona aliretire?
Jimmy.
Akasema mimi nimechoka na ni mtu wa Nyeri.
Yeah.
Nimechoka na siasa.
Nderito, eh? Nderito Gachagua.
Nderito, nani? Irayan, he's the younger brother of the late Nderitu Gachagua.
Yeah.
But sasa tuko tunabonga tu juu ya vile life kama watu fast. Kuzumse alikuwa anajisifu kwa mimi na Ruto mimi.
Mimi na
Yeah.
Saizi ile raya na ile mimi niko hapa State House. Kuja kuona Ruto.
Hata ye nini?
Gachagua alikuwa anaongea.
Sasa alikuwa amesema hii
Yeah.
Gachagua alikuwa anaongea.
mtu.
Nimeacha Gachagua kwa gate. Raya iko kwa gate. Nilikuja na mlima. Place ilinibamba jo. Msikie ile place mpaka hii unajua life inaweza kutandika mpaka uanze kutumia methali jo. Kia sisi wa Kikuyu tunasemaga kitaka ng'ombe lazima uchukue na kaba. Ajira yeye ilikuwa kaba. Mimi ndio nilileta hizi ng'ombe.
Oh shit.
Yeah, jo, life imemtandika hivyo
Oh God.
Life
Imemtandika.
and
imemtandika. Mimi nakumbuka ile yake ya nini? Ya shareholder naye sitakuja kusahau. Hiyo naye ilikuwa uchungu. Unakumbuka hiyo time?
yeah.
Hiyo time aliambia hizi raia zingine, hiyo time watu walikuwa wana complain wasapere, wanawekwa sana kwa gava. Sasa akatoa hizo za ovyo. Hii serikali ni ya chair. Haya hawakupiga kura. Msahau mambo ya Kenya Kwanza. Alibonga mbaya.
Yeah.
Yeah.
Hata juzi nimeona wasee wanasema shareholder wamefukuzwa tena.
Yeah, ilikuwa inaongea ba hii serikali ya mbati ngo.
Yeah.
Unajua hiyo ambati ngo.
Yeah.
Na alianza kuona signs za kuniniwa lini?
Saizi jona.
I think unaona hata hiyo time hiyo speech umetuchezea, you'd already seen signs za somehow.
Za kuwekwa.
Unajua alianza kubonga sijui about ati sijui alete si wengine waongee about nini, how they're going to like healing the nation or something.
Yeah.
Ilikuwa ile time yenye Rao alikuwa na lead protest za
Yes.
Hii ilikuwa time ya protest. Hii hakuwa
Yeah, ilikuwa
protest
ameona.
time ya protest.
zilikuwa zinaitwaje ya nini?
Hii hakuwa ameona.
So
Hakuwa ameona.
By time.
Hii aliona.
Ilikuwa time ya protest.
and then after this cost of living, alafu next akasema hii namwambia hii State House nimeweka mitego na ni mingi,
Ilikuwa cost of living protest. Yeah.
Mitego ya
Huyo mzee.
nimeweka mitego
yule mzee.
Huyo mzee.
Mitego ya yule mzee.
Then next.
kwa kila mahali kwa fence. Akijaribu kuingia sasa hata atajaeka kwa gate, ameweka kwa fence, hata nikukosea hata raha heshima.
Yeah. Alafu Israeli fitia kwa gate.
Yeah, cause next I think Prince nani huyu, Charles, mzee ni Prince ama ni
Man. Hey, Kenya.
King Charles.
King Charles? Before kwa King alikama hivi Kenya.
Yeah, hakuwa amekuwa king.
Ama alikuwa ashakuwa king?
No, alikuja akiwa king.
Ashakuwa king.
Alikama akiwa king.
Alikuja akiwa king.
Aya, alikuja.
Nani wasn't there?
Hiyo ndio time sasa huyo msee alikuwa ali notice ameanza kuwekwa nje.
Rigathi wasn't there. Yeah, Rigathi wasn't.
Kameanza kunuka.
Rigathi
Oh.
Cause nani alikuwa aliingia without an invitation.
wasn't there.
Rao alikuwa ndani.
Yeah. Oh.
Na huyo msee hakukuwa.
Oh shit.
Hapo akajua this is over.
Na alizusha.
But yeah.
Kazusha.
Alizusha, lakini sasa hii inafaa tu aelewe you guy.
Hivyo ndio kunaendaga you guy.
Yeah.
Wakenya wamuonee huruma juu ile madhara walionyesha raya za kawaida.
Guy alisemanga jo sisi shareholders. Moja niko sasa nimetoka tu kwa ziwa, mimi si shareholder.
Akona za obvious. Sana alikuwa na believe Wasapre na Wakale wametosha kuwachagua two times. Unajua alikuwa anapiga hesabu ya two times.
Yeah. Yes, unajua alikuwa anajua baada ya 10 yake ni 10 yangu.
Juu ni kama 10 yangu.
Guy jo, ka ira ingine kabla ipate 10 ilibidi jo ni ilibidi ni vita jo. Ililia kwa church jo. Ira yolo jeje ilia kwanza ikuwe president.
You got to jail na machozi tena.
Ililia jo. Ilikuwa but hii I think pia ni a quick lesson to watu wako out there.
At jail, yeah.
Hii story ya mimi na yeye ni uko solo jo, unaweza dinywa hapa nje jo. Hizi raya jo hazicheki na watu.
Hazicheki na watu, si unakumbuka nani?
Na
I think machozi ingine tutaona ni akisucceed na hii ni yake ya 14 years, you guy.
Gani hiyo?
But hiyo zijo.
Hiyo atalilia ndani. Utaambia asanteni.
Au hii raia itakimbizwa. Hii raia wale watu wata protest tu ni watu wa Nyeri.
I think hii raya saizi kile inafaa kujua tu ni akitrai kuextend hii term sasa.
Itakimbizwa.
Unajua uzuri kitu ni bambagani yote yawezekana bila Moi na yote yawezekana bila Ruto, ni exact same number of syllables and everything. So hata usijaribu hiyo. But Rigathi Gachagua jo iza but vile tumesema anaitwa nani? Anaitwa nani?
Morara.
Morara.
Morara. Morara jo anza nini kutafuta advisors. Si kila kitu lazima ikuwe recorded and some things jua tu rapists are not, they are not forgivable.
And also
Hata unafaa kuwa ukikampaign unaambia watu kuna jisi utakuwa kinyongwa jo. Naweza kuna jisi hata inafaa kuwa hata tunakujua tu umebrandiwa jo. Chapo tatu ingine inakaa Lil Wayne kwa forehead jo.
Tatu moja you guy.
Yeah, alafu ile kazi ngumu zile riski zile za hapa unajua ukituma watu 100 watu wawili tu ndio wanatokaga hai.
Hata kwa
Wewe kama unajisi unaingizwa hapo kwa sababu unajua tolewa gani? Si ulisema unapenda shimo.